Umefuata nini hapa?
Tukuulize wewe mwanaizaa mwanamke uliokosa haya na minyoo yako kama pwezi ulioishiwa makao. Wewe umefuata nini hapa?
Tausi, umefuata nini hapo kwa mwalimu?
Tumekuja tu kumsalimia mwalimu.
Aha, naijua hiyo. Ngoja niwaonyeshe sasa kama mimi mwanamke nimefundwa. Baby! Baby! Nakuomba nje mara moja.
Na nyinyi mmefika saa ngapi hapa?
Tena nao au baby. Jamani, huyo ndo baby, mnamuonaje? Shemeji yenu mnamuonaje? Sinajua kuchagua, mnamuonaje? Jamani, huyo ndo baby, mnamuonaje? Shemeji yenu mnamuonaje? Muondokeni hapa jamani, simuondoke. Mmesubiri nini? Yaone hayo haya, nakaiba mtu mzima ovyo na msirudi tena hapa.
Baby inatosha, tuingie ndani. Mwenyekiti,
Naam mwalimu.
nimekuita hapa nataka nikwambie jambo moja. Kwa nini wananchi wako hawapendi kazi yangu? Yaani kila muda wananiongea vibaya, wanaisema kazi yangu vibaya. Hivi mimi nimewakosea nini labda?
Watu wangu, yaani unamaanisha wananchi? Sawa mwalimu. We, najua kwamba ujio wako huu watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana kutokana na sanaa, kwa sababu huku sanaa haikuwepo. Umeona? Haikuwepo kwa sababu watu wamechelewa. Unaona, sasa hivi tuko karne nyingine kabisa. Watu wanataka wafundishwe kupitia wasanii kama ninyi. Sasa kwa nini hawaelewi? Hawaelewi kwa sababu wewe umekuwa wa kwanza. Na mtu wa kwanza kuifanya kazi waga ni ngumu sana. Unaona, wanasema hivi Waswahili, mwanzo ni nini? Ni mgumu. Unaona? Lakini na mimi nimepokea taarifa mbalimbali kama mwenyekiti. Nimepokea kwa baba mmoja alikuja kwangu nyumbani na mama mmoja akaja pale nyumbani, nikawasikiliza, lakini maneno yao yote ni kuhusu ujio wako. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nikutie moyo kwamba wewe piga kazi, usife moyo. Kwa sababu gani? Kila unalolifanya kwa mwanadamu linaweza ni kuwa baya, pengine ni zuri la mafundisho mazuri. Umeona? Kwa hiyo unapofanya kazi vizuri, wapo nyuma yako ambao wanakuchukia wewe, ili usiendelee na kazi ulionayo. Hata mimi wananchi wamenichagua ndio, lakini wapo wengine hawanipendi kama mimi mwenyekiti. Umeona? Lakini kwa sababu mimi huu ni wito na nataka niwatumikie wananchi, ndio maana wanafanya majungu na nini na nini, lakini bado nafanyaje? Naendelea na kazi. Kwa hiyo wewe unapofanya kazi kama hii, lazima changamoto za kazi zako lazima zionekane. Kwa hiyo wewe fanya tu kazi, endelea kupiga kazi, usife moyo, usisikilize ya watu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Sheria na kanuni na desturi zote ninazo. Kwa kijana, uendelea kufanya kazi, au unasemaje?
Mwenyekiti, kwa maneno yako mazuri lazima nifike mbali. Siwezi kukata tamaa tena, maana nimegundua kwamba wewe upo upande wangu. Nashukuru sana mwenyekiti.
Mfano sasa, mwanzoni kabisa walikuwa hata wanafunzi wanamaliza wanamaliza shule ya msingi. Sasa wanaagwa, wanaitisha watu, wanakuja pale, wanaweka na mziki, wanajifunza na nyimbo kwa ajili ya kuwaaga wale wa darasa la saba. Kulikuwa na changamoto pia kwa sababu wanafunzi walifundisha, kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa anawafundisha kucheza. Yaani ile furaha ya kucheza ile, wanacheza wengine wanakatika, wanafanyaje na nini na nini, ni wanafunzi. Lakini walilalamika sana wazazi. Lakini leo hii mbona ni sawa tu. Mwanafunzi pale anacheza vizuri, anakata vizuri, yani hata washangai pamoja na walimu pale wanafundisha watoto wetu maadili mazuri, kwa nini wanaruhusu sasa kukatika? Unaona? Kwa hiyo usijali, manake changamoto lazima upitie.
Hodi mwenyekiti.
Karibu sana, karibu.
Asante.
Oh, wow, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Nilikuwa najiandaa nielekee kwenye majukumu ya kiserikali.
Aya, asante.
Kwa kuwa umenikuta hapa, karibu sana kwenye kiti tuongee. Najua una machache ya kuongea na mimi.
Aya. Asante mwenyekiti, asante.
Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Kuna kitu kinanikera sana mimi mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti, huyu anayejiita mwalimu wa sanaa hatumtaki. Hawezi akawa anakaa na watoto wetu muda wote. Watoto hawafanyi kazi, kila siku mazoezini.
Kwani huyu mwalimu kafanya nini?
Ah, ananikera tu.
Kwa lipi?
Ah, mfukuze tu.
Oh, mwenyekiti.
Naam, naam, naam.
Vipi?
Ah, Mganda.
Oyo. Vipi?
Karibu sana Mganda.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Sasa mi sitakaa.
Ndio.
Sitakaa leo.
Kwa nini?
Sitakaa leo mwenyekiti.
Mbona unachekelea?
Hilo tena. Mwenyekiti.
Ndio.
Kumbe mwalimu wa sanaa si mtu mbaya. Nilikuwa na mwisi vibaya, kumbe sivyo.
Kwa nini?
Hey, wanafunzi kawapa 500,000.
500,000.
500,000 mwenyekiti.
Unasema umepewa shilingi ngapi?
He. Kila mwanafunzi amepewa 500,000.
Hata mtoto wangu amepewa.
Kapewa 500,000. Sasa mwenyekiti, japo nimechoka kidogo kwa wife, si unaona imekaaje hii? Nimekufuata hapa, twende tukale bata mwenyekiti.
Tukale Tukale
Bata! Bata mwenyekiti. Umeona hiyo?
Ndio, ndio.
Twende mwenyekiti. Twende.
Mama, tabasamu basi. Ndio hivyo sasa.
Umekuja na mafuraha nini shida?
Jessica mwanangu, kumbe umepewa hela mwanangu, hujaniambia hata. Unacheka nini?
Hela tumepewa ndio.
Baba basi na mimi hata 100,000 tu. Saidie mama. Usicheke mama. Mimi ndo mama yako bwana. Nani mwingine kama mama sasa?
Au sio?
Si ni mimi.
Kipindi unanizuia kwenda zoezini. Nani kama mama? Yaani mama. Niahidi kwanza kama hutonizuia tena kwenda zoezini au kwenda kushuti.
Sikuzuii tena mwanangu. Hata iwe usiku wakikuita tu basi unaenda mama. Sikuzuii, naomba 100,000 tu mama. Nisaidie basi mama, na mimi na shida kama wewe.
Mungu anipe nini mimi jamani? Niazime mate. Mate nipe, utaka hela utaki?
Hesabu bana.
Ni hapa. Nikupe tu ngapi?
10 tu.
10? 10 tu moja.
Sasa na 100,000 mwanangu. Vipi tena?
Mama wewe. Shika. Unavyohesabu kwa makini. Utafikiri kazi umefanya wewe. Nafikiri kazi rahisi hiyo, kazi ngumu mama.
Jamani. Sawa kweli kazi ngumu, lakini na saizi uendelee tu kuwa naenda mwanangu. Eti
Ndio ujifunze. Msio mnazuia watoto wenu. Siku nyingine usinizuie.
siwezi kukuzuia. Hata jirani nitamwambia aachane na hiyo tabia.
Haya.
Mpenzi wangu, nasikitika sana kukwambia yote haya, japo yana faida kwangu.
Yapi tena kipenzi?
Kwenye kazi yetu ya sanaa kuna mameneja wamekuja kutupeleka Dar es Salaam, lakini nauma sana kukuacha mpweke. I love you. Usilie Aladi wangu, nitarudi tena kipenzi changu.
Lakini inauma sana. Nakupenda sana. Lakini inauma sana.
Sawa, inauma na mimi najua inauma, lakini naenda kurudi mpenzi wangu.
Kumbuka ni wewe mwanamke pekee, chaguo la moyo wangu. So unaniacha, nitafanyaje sasa mimi?